Yo, leo tuko na good news kuhusiana na Justin Bieber ambaye ameweza kuachilia albamu yake ya saba tangu kuanza mziki wake, na tunafahamu kwamba Justin Bieber amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kabisa kwenye nyimbo zake, akiwa anaachilia tracks za kutosha kabisa ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Sasa hivi bana Justin Bieber baada ya ukimya mrefu zaidi ni kwamba ameweza kuachilia bana albamu yake ya saba ambayo inafahamika kwa jina la Swag, ikiwa na ngoma kali kabisa ambazo ameweza kuwashirikisha bana wasanii tofauti tofauti kama vile Gunna, SexxyRed, bana Cashcobain, lakini pia mastaa wengine kibao. So hii inakuwa ni album yake ya saba kwa msanii Justin Bieber, ambapo tunafahamu kwamba Justin Bieber bana album yake ya mwisho kuweza kuiachilia ilikuwa ni Justice ambayo imeweza kuachiliwa miaka 4 iliyoweza kupita mwaka 2021, ambapo sasa aliweza kuanza ziara yake na bana album yake hii ya Justice iliweza kupata mafanikio ya kutosha kabisa. Na kupitia bana Justin Bieber, the way ambavyo alikuwa akifanya muziki wake, watu wengi sana walikuwa wakipenda the way ambavyo amekuwa akifanya katika muziki wake huo, katika midondoko tofauti tofauti, akiwa anashirikiana na wasanii tofauti tofauti, amekuwa akifanya vizuri. So nitaenda kukutajia list ya album zake bana Justin Bieber ambazo ameshawahi kuziachilia tangia ameanza muziki wake na watu wengi kuanza kumfahamu. Albamu yake ya kwanza kabisa inafahamika kwa jina la My World ambayo iliweza kutoka mwaka 2010, ambapo hii ndio ilimfungulia milango sasa Justin Bieber kuweza kufahamika zaidi katika sehemu tofauti tofauti. Lakini pia albamu yake ya pili inafahamika kwa jina la Under Mistletoe ambayo iliweza kuitoa mwaka 2011. Ukiachana hiyo, pia albamu yake ya tatu inafahamika kwa jina la Believe ambayo aliweza kuiachilia mwaka 2012. Ukiachana hiyo, albamu yake ya nne inafahamika kwa jina la Purpose iliweza kutoka mwaka 2015. Albamu yake ya tano inafahamika kama Changes aliweza kuitoa mwaka 2020. Ukiachana hiyo, albamu yake ya sita kama nilivyokuambia kwamba iliweza kutoka mwaka 2021 inayofahamika kwa jina la Justice ambayo aliweza kuitoa, lakini pia kuanza ziara yake ambayo ziara hiyo iliweza kufanya vizuri kabisa kupitia jinsi ambavyo alikuwa akifanya bana ubunifu tofauti tofauti anavyopanda kwenye stage. Ukimya mrefu sana ambao aliweza kukaa nao tangu miaka 4 iliyoweza kupita baada ya kuweza kuachilia albamu yake ya Justice, sasa hivi ameamua kuja na albamu yake ya Swags ambayo hii bana imeweza kuonekana ikibandikwa katika sehemu tofauti tofauti. Tumeona pale Los Angeles pia bana mabango yanazidi kubandikwa kuhusiana na zile tracklist za ngoma za Justin Bieber ambazo zinapatikana bana kwenye album hii hapa ya Swags ambayo imetoka mwaka 2025. Justin Bieber pia amekuwa ni moja kati ya mastaa ambao wanaonekana kwamba kuendelea kufanya watu waendelee kumzungumzia kila siku inapoitwa leo. Tunafahamu kwamba Justin Bieber bana mwezi Juni huu aliweza kubadilisha jina lake la pale Instagram na kuweza kujiita Lil Bieber. Watu wengi wakiwa wanaanza kujiuliza kwamba ni nini ambacho kipo behind kuhusiana na Justin Bieber, kwa sababu hakuweza kutusanua hapa katikati kwamba kuna ujio wa album, lakini bana amekuja kubadilisha jina then baadaye amekuja kuachilia album yake ambayo inafahamika kwa jina la Swags. So ni kama vile alikuwa anataka kubeba tension ya mashabiki, na sasa hivi tena tunamuona Justin Bieber akija kivingine. Bana, ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Ini Sawasawa Online Digital. Chao chao.